Nilikuwa nasoma kisa kilichoko katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa ule wa 166, cha mtu anaitwa John wa Saxon. Anasema hivi, John wa Saxon, unajua wakati akina Martin Luther wanahubiri matengenezo, kuna watu wengi nchi ya Ufaransa kule Ujerumani walianza na nchi za Ulaya walianza kupokea matengenezo. Wanapopokea matengenezo, wengine walikuwa wakulima, wengine walikuwa wafanyabiashara, wengine walikuwa watu wa kawaida, wengine walikuwa viongozi. Sasa kisa hiki ni cha John wa Saxon ambaye alikuwa mkuu wa jimbo. Anasema hivi John wa Saxon, maana alipopokea ujumbe alitishiwa ya kwamba kama ataupokea, atapokea ujumbe wa matengenezo ataachishwa kazi. Akasema hivi John wa Saxon alikuwa ni miongoni mwa wakuu wa majimbo ambao wakati wa matengenezo alijiunga na wana matengenezo. Baada ya kujifunza ukweli, alitishiwa kwamba ataondolewa katika nafasi yake kwa kitendo hicho cha kujiunga na wana matengenezo. Yeye akasema, nimeazimia kufanya kilicho sahihi, wala sijali taji yangu. Shauku yangu ni kumkiri Bwana. Kofia yangu na vazi langu la uongozi wa jimbo havina thamani sana kwangu sawasawa na msalaba wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Si wote waniitao Bwana Bwana, bali watendao mapenzi. Anasema sikiliza, mnanitishia habari ya kuondolewa ukuu wa jimbo. Nataka niwaambie, ukuu wa jimbo na cheo changu havina thamani sawasawa na msalaba wa Kristo. Mimi nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma.
Amina.
Msalaba mbele, dunia nyuma.
Amen.
Na kulikuwapo na mwenzake huyu John wa Saxon, alikuwepo mwenzake tena kwenye jimbo jingine. Huyu mkuu wa jimbo yeye alisema hivi walipomwambia aache, ni ukurasa ule wa 166. Ikiwa heshima ya Bwana wangu Yesu Kristo inahitaji jambo hili, yani ya hilo kufuata matengenezo, niko tayari kuacha mali zangu na maisha yangu nyuma. Ni heri niache raia wangu na majimbo yangu, kuiacha nchi ya baba zangu na fimbo ya mkononi, kuliko nipokee fundisho jingine tofauti na ungamo hili. Anasema niko tayari kuondoka kwenye kiti cha ukuu wa jimbo, tena hata kuhama nchi yangu, hata kuacha chochote na mali zangu. Kama Kristo anataka nifuate ukweli huu, nitaufuata, niko tayari kuacha vyote.
Amen.